Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi ambaye ni dada wa taifa na Zuchu au Zuhura Osmani Kopa. Moja ya posti ambayo amepost dada wa taifa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, amekuja na kuandika Zuchu achafua hali ya hewa, Zuchu achafua hali ya hewa. Kisha akaposti moja ya video yake ambayo inaonyesha akimzungumzia Zuhura, akimzungumzia Zuchu. Akikwisha kuposti video alikuja na kusindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba Zuchu, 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 na kuita mara tatu, Zuchu binti Khadija Kopa, we uwi yule Mzanzibar noma nyie. Akaendelea kwa kusema kwamba baada ya kukanwa kwenye ile show yao, alichofanya Zuchu uwi, msimuone alikuwa anaposti mziki wake uwi, huku nyuma ya pazia kilichotokea ni balaa. Yani nyuma ya pazia, baada ya mambo hayo ya Diamond Platnumz kumkana Zuchu, baada ya kuulizwa na Fantana kuwa una mpenzi, una mchumba, aliulizwa kama mara tatu mara nne, Diamond Platnumz akakataa akasema kwamba sina mchumba. Sasa Zuhura msimuona alikaa kimya, kumbe kuna mambo ambayo yametokea nyuma ya pazia. Dada wa taifa amekuja na kutusanua na kuweza kuposti moja ya video ambayo nimependa nikusogezee. Video yenyewe ni hii hapa.
Alichofanya Zuchu, alichoenda kufanya Zuchu baada ya kukanwa na Diamond, jamani, mtakaa chini, yule Mzanzibari ni noma. Sasa mje kwenye app, mje kwenye app na kwenye subscription channel, maana leo sio nahisi itabidi nihadisie kwa video leo. Haya.
Fikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo amewasihi mwende kwenye app mkaweze kutazama Zuchu amekifanya nini huko. Watu kama sisi ameshatupiga pini, hatuwezi kuona mambo yake ambayo yanaendelea huko kwenye app. Sasa kama huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba ila Mange anajua kutendea haki umbea. Lakini huyu akasema kwamba ana kipaji kwa kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba yani apotezi hata nukta. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba ni hatari walai, huyu Mange hata ukimchukia haina faida. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sifa ya kwanza kuwa mbea uwe na kimwili uwe kimbaombao kama Mange. Yani sifa namba moja ya kuwa mbea uwe na kamwili kadogo kadogo kama ilivyo kwa Mange, usiwe bonge sana, uwe na kamwili kadogo kadogo kama ilivyokuwa kwa dada wa taifa. Lakini huyu akaja akasema kwamba we dada unajua umbea na we dada unajua umbea, hamna ambaye anaweza kukufikia dada Mange, nimekunyoshea mikono. Lakini huyu hapa akasema kwamba kama waya wa USB unatikisa watu wa Cuba, tumekuelewa wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba hivi kuna mtu anakukula wewe na anaenjoy kabisa na anakojoa ndani, mimi siwezi. Lakini Mange Kimambi akaja akamtagi huyo Deko akasema kwamba tena anakojoa mpaka ubongo wewe, acha masiala na maisha yangu. Tena anakojoa mpaka ubongo, sio tu kukojoa, anakojoa mpaka ubongo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama upo hivi kisa wazungu wanapenda mademu wembamba, basi bora sijawa mzungu, maana nisingeweza kulala na chuma cha reli. Akaweka emoji za makopakopa yaliyopasuka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu akaja akasema, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba ila huyu mpale ni mbea jamani, anajua umbea, she is very professional. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mange natosha, usiendelee edit jamani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakaka Mange Kimambi ukikatazama kama kwa umakini sana unaweza kudhani ni karoboti hivi da.
Lakini huyu akasema Mange anavyofanya mikono hivyo utafikiria yule dama sita. Lakini huyu hapa akasema kwamba kama wanaoomba kwenye app jamani, mtueleze kilichojiri huko. Lakini huyu akasema kwamba jamani, kale ka emoji ka utopolo bana kale ka rangi ya kijani, naomba mbona kanafanana na dada wa taifa kidogo. Lakini huyu hapa akasema Mange tuone huu jamani, umetisha kinoma noma. Lakini huyu akasema kwamba du Mange, yani umenyosha kama umenyoka kama roboti. Lakini huyu akasema kwamba da umevua nguo au umevaa. Lakini huyu hapa akasema kwamba weka hata kigodoro jamani, weka hata kigodoro. Lakini huyu hapa akasema kwamba utabaki hivyo hivyo dada, usiende Uturuki, uko sexy sana. Lakini huyu akaja akasema hivi una nini lakini wewe? Lakini huyu akasema da Mange una matiti mazuri jamani, mashallah mashallah, nimeyapenda. Lakini huyu hapa sema Mange umekauka sana ukiwa hivi hivi ulivyo pana uko na nguo, je ukivua inakueje? Wigi kama kavaa miwani, wigi kama kavaa miwani. Lakini huyu hapa akaja akasema sexy joke, akamtagi. Huyu ni Mange wa Kimambi baada ya kuambiwa wigi kama amevaa miwani. Lakini huyu hapa akasema kwamba I love your business, no like to enjoy wambea wenzangu. Lakini huyu hapa akasema kazi kweli kweli. Da, kila mmoja amezungumza, wengi wakimchamba Mange Kimambi baada ya kuposti video yake hiyo. Andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe.